Tena naongeza spidi, tunaelekea huko kaburini, tuachane na wewe turudi sasa. Saulo amekashifu amri ya Mungu. Leo Samuel amekuja, amesumbuliwa na Mungu. Mungu anasema ninajiuta kumchagua Saulo. Inawezekana Roho wa Mungu anahuzunika hukuchagua wewe hapa mahali, maana huendi kama inavyotakikana. Sisi wahubiri kazi yetu ni huruma. Bwana msamehe, msamehe Bwana, msamehe, msamehe. Ukaambiwa unafanya nini? Nikiwa nimemkataa, nimemkataa. Chukua pembe ujaze mafuta uende. Sasa niende wapi bwana? Nyumba ya Jesse. Wachungaji, na eleeni nyumba zenu na discipline ya kimungu. Usiwache nyumba yako inaenda danguro danguro na unasema shetani amechukua. Mimi sikubaliani na kunyang'anywa mtoto na nani. Kama ni ngumi ngumi, kama ni teke teke, kama ni macho macho, mpaka mtoto wangu nione yuko hapa.
Hallelujah.
Bwana, wachilie nyumba yako inaenda. Wewe na mke wako mnaenda kanisani, tumebarikiwa. Umebarikiwa vipi na huku mambo yanaharibika? Kataa, tapiga breki saa nyingine useme leo sitakanyaga madhabahu. Kwa nini? Mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu, na Mungu atamregesha, atamrudisha, atamrudisha kwa madhabahu. Mbona usione kusema amen? Una nini? Hebu sema amen.
Amen.
Na Sauli hakujua Samuel ameambiwa. Mimi Mungu amenibariki na roho hii. Saa nyingine hata mtu anakuja tu aje anisalimia na anataka kunikopa. Akifika pale ile roho ananiambia unaona yule anakuja. Hana salamu wala anakuja kutaka pesa. Na anakuja, Bishop, Bwana akubariki. God bless you. Mimi nimeambiwa yote na kuotea ukija. God bless. Akifika pale anakafua kake anataka akupiga. Ogopa kwanza vifua kupigana. Wengine vifua vyao vinafi. Nimekuja kusalimia lakini leo mtoto wangu bwana, mtoto wangu bwana, kwa nini ulilazimishwa kumzaa? Usiku ule mnatunga hiyo mimba, nimekuwa hapo mimi. Si juu yenu. Pambana. Na tena mtu alivyo hata akikopa alipi. Na kanisa atahama. Hamjawaona hivi? Wako huko pia. Hiyo mbegu ni nyingi eh? Acha nirudi kwa sawa. Alipokuwa anasema nimefanya yote mtumishi wa Mungu, yaani uongo. Siku hizi uongo umejaa kanisani. Hii sauti ikome katika jina la Yesu. Roho wa Mungu ameniambia uongo umetanda hema kanisani. Unaahidi kitu hutatoa, unaenda na huta, na huu uongo unafanya watu wanakufa mapema, wanakuwa afya zao ni mbovu, wanakuwa masikini. Maana Biblia inasema huko nje nani wa kwanza? Umbwa na mwenye aliye mwongo apendaye uongo na kufuatilia. Samuel akamwambia, juzi nilikuwa hapo, ulikuwa huna hata ng'ombe. Mbona leo nasikia kilio huko njiani? Nimewaleta ng'ombe. Sitaenda huko, nataka nisimame karibu. Wakati tamaa yako huwezi kuicontrol, itakutupa jehanamu. Nisikize vizuri, sikuja kubembeleza mimi, wala hata mimi sitaki mnibembeleze. Sina key ya mlango wa mbinguni, na hata wewe, hata yule bishop wako hana mlango, hata wa choo cha mbinguni hana, wacha store, hata ile kwenda haja hana funguo.
Asikudanganye baadaye ukaenda ukalia peke yako. Sikiza na utii na ushikilie kweli na usimame na kweli na utembee na kweli na ukae na kweli na uvumilie na kweli, uishi katika kweli. Sikujitia humu ndani ndani. Mimi kama ni cheo nitakubariki nacho. You are reverend from Syria. Nijiinua kabisa. Wa. T. Akaambiwa kutii ni bora kuliko haya. Nataka niseme haya. Tamaa si mbaya, lakini itategemea vile wewe unaicontrol. Lakini tamaa si mbaya. Nikitamani kufungua kanisa, sasa tumefungua.